Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Cesar, sehemu ya 4. Katika sehemu hii ya 4, mtumishi huyu ataeleza jinsi ambavyo amemwona Stephen Hawking huko kuzimu, mapepo ya dhiki kuu, mapepo ya maono ya uongo na ufunuo wa uongo. Mnamo Aprili 15, 2018 nilipoanza kumwabudu Bwana saa 4 kamili na ilifika saa 6 ndipo nilianza kuona kwamba Bwana alikuwa akinionyesha mambo mapya. Bwana alipojidhihirisha, nilimwomba Bwana rehema na nikasema, Bwana, ninajua kwamba kuna kitu kinakosekana katika mfululizo huu wa ufunuo na maono ambayo ulianza pamoja nami. Siku hiyo nilifikiri kwamba Bwana angeendelea kunionyesha mambo zaidi ya ufalme wa mbinguni kama katika ziara mbili zilizopita. Walakini katika kesi hii mambo yaligeuka kuwa tofauti. Siku hiyo Bwana alipoanza kutoa roho yangu kutoka katika mwili wangu, lakini wakati huo alinipeleka kwenye sehemu ya mateso, kwenye makao ya wafu. Nilipotoka nje ya mwili, tulianza kushuka kwa njia ya handaki ya kutisha na giza ambayo ilinipa hofu kali katika nafsi yangu, na sijawahi kuona hofu hii kabla katika maisha yangu. Tulikuwa tukishuka taratibu kupitia mtaro huu mkubwa uliotupeleka chini. Tuliposhuka nikamwambia Bwana, tafadhali sitaki kuwa hapa, sitaki kuwa hapa. Bwana akasema, najua hujui. Kwa kweli mahali hapa palikuwa pabaya na pakutisha. Nikasema, Bwana, ni pabaya sana. Bwana akasema, ni lazima uone na kuona kile kinachotokea hapa ili uende na kuambia wanadamu kwamba mahali hapa ni halisi, kwa sababu wengi wanakataa kukubali kwamba mahali hapa ni halisi. Tulipokuwa tukishuka kwenye handaki hili la duara, kulikuwa na njia ya kuelekea mbele. Katika barabara hiyo niliweza kuona kwamba mwishoni mwa hiyo barabara kulikuwa na lango la kutisha ambalo lilikuwa jeusi sana, na niliona kwamba zilikuwa tarakimu zilizowekwa kwenye lango hili, lilikuwa na mafumbo na alama juu yake, na kulikuwa na viumbe wa kishetani waliosimama kwenye lango waliokuwa wakilinda mahali hapo. Maandishi kwenye lango hili yalisomeka, karibu kwenye jehanamu ya milele. Tulipofika mbele ya lango, kwa ishara ya mkono wake Bwana alifungua mlango. Na tulipoingia katika lango hili niliona ardhi iliyokuwa wazi na watu wengi. Mahali hapo walikuwa na mamilioni mamilioni ya watu wakipiga kelele. Na wakati tukitembea nikasikia sauti ya mtu ikimwambia Bwana, siwezi kuvumilia tena. Mwingine akamwambia Bwana, siwezi kustahimili wadudu hawa tena. Umati huo wa watu waliopotea walipomwona Bwana walianza kupiga kelele wakimwambia Bwana watoe mahali hapa pa mateso. Nilianza kuona kwamba baadhi ya roho hizi zilizopotea zilisongwa na nyoka wakubwa. Na niligundua kuwa nyoka walikuwa ni wanene sana na walikuwa wakiwatesa watu waliopotea waliokuwepo katika mahali hapa. Na katika ngozi za nyoka hao kulikuwa na sindano ambazo hizo walizitumia kuwatesa. Na roho hizi zilizopotea zilikuwa zikimlilia Bwana awakomboe kutoka kwa nyoka hao wa kishetani. Niliona kwamba kadiri watu walivyozidi kumlilia Yesu Kristo awakomboe, ndivyo mateso yao yalivyokuwa makali zaidi. Walipokuwa wakililia ukombozi, nyoka hao walianza kuwashika na kuwabana. Katika sehemu hii ya kuzimu niliweza kuona moto mkubwa sana ambao ulikuwa mwekundu. Kisha nikaona minyoo la wanyama waliokuwa juu ya watu, nao walikuwa wakipenya ndani ya miili ya watu na kuwala. Nilipokuwa nikitazama, Bwana Yesu aliniambia, sehemu hii ya kuzimu inaitwa sehemu ya huru kwa sababu roho unazoziona hapa zinaletwa kutoka sehemu nyingine za kuzimu ili kuteswa. Wanatoka kwenye seli na sehemu mbalimbali za kuzimu na wamekusanywa hapa. Nilipotazama kwa nyuma nikaona watu wakikimbia kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ndiyo maana inaitwa sehemu huru, kwa sababu hakukuwa na seli kama sehemu nyingine ambazo zilikuwa na magereza. Niligundua hii ilikuwa nafasi pana.
Bila chumba cha magereza karibu hapa, watu hawakufungwa, waliweza kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine na kwenda popote, na wangeweza kukimbia kupitia mahali hapo, lakini hawakuweza kuondoka. Wakati huo nilisikia sauti ikiniambia, sikujua kama ilikuwa ikizungumza nami. Sauti ilisema, jamani, hatimaye nimekufikisha mahali hapa. Nilitaka kukukamata ulipoingia. Nilitaka kujua kilichokuwa kinanitisha. Kweli nilitaka kuondoka mahali hapa. Niliushika mkono wa Bwana Yesu Kristo kwa nguvu. Lakini mara tu alipomaliza kunilaani, niliona kwamba Bwana Yesu aliyekuwa kando yangu alikuwa ametoweka. Wakati Bwana Yesu alipotoweka, nilianza kuona kwamba nyoka waliokuwa wakiotesa roho zilizopotea walikuwa wameelekeza mawazo yao na kuyalenga kwangu. Walikuwa wakinitazama. Waliona kwamba sikuwa na ulinzi na nilikuwa peke yangu mahali hapo. Wakati huo huo nilikuwa nikimtafuta Bwana na nilikuwa nikishangaa, yuko wapi Bwana? Ameniacha. Nilipokuwa nikimtafuta Bwana, nyoka hawa walianza kunijia kwa kasi. Kufumba na kufumbua, nyoka walinizunguka na niligundua nyoka alikuwa na sindano mwilini mwake. Baada ya kujikunja mwilini mwangu, yule nyoka alianza kunibana kwa nguvu, na kwa sababu hiyo nilianza kupiga kelele kwa maumivu. Nilipokuwa nikiteswa na yule nyoka, niliona kunguni na minyoo waliokuwa wanawakawaka. Walinivamia na kuniuma. Minyoo hii ilianza kutembea kwenye mwili wangu wote, na minyoo hii ilianza kupenya kwenye ngozi mpaka kwenye nyama. Walikuwa wakiingia kutoka katika mwili wangu. Zaidi ya hayo, niliona kwamba mwali wa kuzimu ulikuwa ndio nuru pekee katika eneo hili la giza nene. Mwali huu ulikuwa hai, ulianza kunivamia. Nilianza kuwaka. Nilianza kuhisi joto lisilovumilika mahali hapa. Nilikuwa nikipiga kelele na kumwambia Bwana, Bwana, kwa nini umeniacha mahali hapa? Wakati huo nilipokuwa nikimlilia Bwana, pepo fulani alipiga aina ya mkuki kwenye paji la uso wangu. Mkuki umepenya kichwani kwangu katikati kabisa ya paji la uso. Pepo lile lilipopiga mkuki huo kwenye paji la uso wangu, niliona kwamba mkuki huu ulikuwa kama pembe tatu. Wakati huo nilihisi maumivu makali sana. Wakati huo nilikuwa nikiugua na minyoo na mende walikuwa wakila nyama yangu. Nilipokuwa nikiteswa, nilizungukwa na milio ya watu. Nilianza kuhisi uchungu wa mateso yaliyokuwa yakitokea kwa roho zilizopotea zilizokuwa kwenye makao ya wafu. Nilikuwa nikihisi mateso yao. Ilikuwa ni hisia ya maumivu makali sana. Kisha nikamsikia shetani akisema, hatimaye tumekuweka mahali hapa pabaya. Tulitaka kukukamata kila wakati. Wewe utaniabudu kwa sababu huu ni ufalme wako. Niliposikia maneno haya nilianza kulia, nikasema, Bwana, kwa nini umeniacha hapa? Ulienda wapi Bwana? Ghafla nilianza kumwona Bwana Yesu Kristo angani. Alisimama hewani na alikuwa ni mzuri sana. Umakini wote ulikuwa kwake kwa sababu ya nuru yake. Kwa kweli, mbali na mwanga wa moto, hapakuwa na mwanga hapa. Kulikuwa na giza nene ambalo halipo duniani. Mahali pale palikuwa nusu giza na nusu mwali wa moto. Kulikuwa na giza kali na moto mkali mahali hapa. Yesu alipotokea angani, aliangazia mahali hapo na kuvutia umakini. Kisha Bwana akanena kwa sauti ya nguvu na mamlaka, alisema, acha. Bwana aliposema acha, mahali hapo nilianza kutikisika. Bwana alitoa pale nilipokuwa, akanishika kwa mkono wake wa kuume. Kulikuwa na tetemeko la ardhi la digrii 6 hivi ambalo lilipiga eneo lote hapa. Makazi ya wafu yalikuwa yakitetemeka. Yule nyoka alikuwa akizunguka mwilini mwangu hakuwepo. Ule moto na minyoo iliyonitesa na mkuki uliokuwa juu ya kichwa changu ulitoweka. Hakukuwa na pepo pale kwa sababu sehemu yao ilikuwa inatetemeka. Nilihisi unafuu. Nami nikamwambia Bwana, nimepata mateso kwa sababu umeniacha mahali hapa. Bwana akaniambia, sijakuacha, nimekuwa hapa na wewe, lakini ilikuwa ni lazima uhisi uchungu ambao watu hawa wanahisi mahali hapa, ili uweze kurudi duniani na kuwafanya watu waelewe kuwa mahali hapa ni kweli na ni halisi.
Wachawi na mashetani. Bwana akaniambia, njoo. Ni lazima nikuonyeshe mahali pengine, sehemu ya kuzimu inaitwa sehemu ya wachawi na shetani. Bwana akanipeleka kwenye njia ndogo na tulianza kuingia sehemu ambayo ilikuwa imejaa giza. Sikuweza kuona chochote isipokuwa kile kilichoangaziwa na Bwana. Tulipokuwa tunaendelea mbele, nilianza kusikia kishindo kana kwamba kulikuwa na majini karibu. Nilitazama upande wa kushoto na niliona kuwa kulikuwa na gereza. Upande wa kulia pia kulikuwa na gereza. Tulitembea barabarani kuzunguka gereza hizo ambazo zilikuwa na vyuma vinene. Nikagundua kuwa katika gereza kulikuwa na mapepo na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akiteswa na mapepo haya. Nilielewa kuwa miungurumo niliyokuwa nikisikia ni ya kelele za mapepo. Kila mateka alikuwa na mapepo ya kutisha kwenye gereza lake kwa ajili ya mateso, na kulikuwa na kelele za maumivu. Katika kila gereza kulikuwa na mayowe makubwa sana na kulikuwa na joto. Tulipokuwa tukizunguka kwenye magereza haya, kulikuwa na mwanamke ambaye alisimama mbele ya gereza lake na kunishika mgongo wangu. Akaniambia, tafadhali nenda duniani waambie kila mtu duniani kile ambacho Bwana anakuonyesha hapa. Waambie watu duniani mahali hapa papo na ni kweli. Bwana akamuuliza yule mwanamke, jina lako nani? Alijibu, jina langu ni Beatrice. Nilikuwa mchawi duniani, nilifanya uharibifu mkubwa kwa kanisa, niliumiza makanisa mengi kwa sababu shetani aliniahidi sehemu ya ufalme wake. Hapa ndipo nilipoishia. Nilipokuwa nikimwangalia mwanamke huyu, niliona kuwa jicho lake la kushoto lilikuwa limeharibika sana na minyoo walikuwa wakilila kana kwamba ni chakula chao. Kisha mapepo yakaja na kumpeleka ndani kabisa ya gereza lake na walianza kumtesa na alikuwa akipiga kelele. Wakati huo Bwana akaniambia, tunapaswa kwenda. Stephen Hawking kuzimu. Alisema, nitakuonyesha mahali pengine, nitakuonyesha mtu ambaye alikuwa maarufu duniani. Baadaye tulisimama mbele ya gereza hilo lililokuwa na paa nene pale. Nyuma alikuwepo mwanaume kwenye kiti cha magurudumu, alikuwa kama mwenye kichwa kilichoinama. Hakuweza kusogea wala kutembea. Bwana aliniambia, mtu huyu alikana kuwepo kwangu duniani. Alipokuwa hai alifanya mapatano na shetani na akaja na nadharia ya bendi kubwa. Sasa angalia hatima yake. Mtu huyu anaitwa Stephen Hawking. Bwana alisema, duniani walisema Stephen Hawking alikuwa mtu mwenye akili zaidi ulimwenguni. Alichukuliwa kuwa mwanasayansi mwenye akili zaidi ulimwenguni, lakini angalia ni wapi amemalizia maisha yake. Nilianza kutazama na nikagundua kuwa alikuwa ameharibika sura yake na alikuwa amejawa na funza waliokuwa wakimla. Naye alikuwa akitokwa na machozi, lakini hakuweza kutembea wala kuzungumza. Alipomwona Yesu Kristo mbele yake, alianza kujaribu kujisogeza kana kwamba anataka kusimama. Alitaka kuja kwa Bwana na kusema naye, lakini hakuweza kusema. Yesu Kristo aliniambia, ananiomba rehema, lakini hapa hakuna huruma, hakuna neema baada ya kifo. Minyoo ndiyo kitanda chake na wadudu watamfunika. Bwana akasema, hebu tuondoke hapa, nitakuonyesha jambo jingine. Adhabu na malipo ya mapepo. Bwana aliniongoza hadi mahali pengine ambapo niliona kwamba kulikuwa na kiti cha enzi mbele ya jukwaa. Kiti cha enzi kilikuwa cheusi sana na kibaya. Mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na jukwaa, na kwenye ukingo wa jukwaa kulikuwa na mapepo wengi. Nikaona kwamba kiti cha enzi kilikuwa wazi, na mara moja nilianza kutazama angani kitu cha kifahari sana na kizuri ambacho kilikuwa kikitua mahali palipokuwa na kiti cha enzi cheusi. Wakati chombo hicho kizuri cha mwanga kilipotua, niliona kwamba alikuwa akigeuka kuwa kitu cha kutisha cheusi na cha kutisha ambacho hakikuwa kizuri tena. Akawa tofauti. Aliposhuka kukizunguka kiti cha enzi, sikuweza tena kutazama uso wa mhusika huyu wa kutisha na wa kuogofya. Kwa kweli mhusika huyo alikuwa ni shetani. Alikuwa na giza kiasi kwamba sikuweza kumuona kwa sababu alikuwa giza lenyewe. Giza hapa likawa pazia ambalo lilikuwa likinizuia kumuona.
Muda mfupi baadaye nilianza kuona kwamba baadhi ya mapepo waliokuwa kwenye ukingo wa jukwaa walileta pepo wengine mbele ya kiti cha enzi cha Shetani. Walimtupa pepo huyu mbele ya Shetani jukwaani. Shetani akawauliza mapepo waliokuwa fimbo yake na itifaki, ni nini kilitokea? Wakamwambia, ameshindwa katika kazi yake. Wakati mapepo haya ambayo yalikuwa fimbo ya Shetani yalikuwa yakizungumza, yalionyesha picha kwenye skrini kubwa, na kwenye skrini hii kulikuwa ni kanisa duniani ambalo lilikuwa na ukubwa wa wastani, lilikuwa kama katikati mwa jiji, na kulikuwa na viongozi watatu wakiwa wamepiga magoti mbele ya mimbari ya kanisa. Nikaona kwamba wawili wa viongozi hao walikuwa wanaume na mmoja alikuwa mwanamke, alikuwa na kitambaa kichwani. Ndipo pepo alikuwa mbele ya Shetani pale jukwani akasema, mimi nilipewa jukumu la kuangamiza wale viongozi watatu. Nilituma ulaghai kwao, lakini hawakushindwa. Nilituma matope na vijembe dhidi yao, lakini waliziba masikio. Akamwambia Shetani, kadri nilivyopigana nao ndivyo roho zao zilikuwa zikipigana nami na nikalazimika kuwakimbia. Shetani aliposikia habari zake, aliwaambia mapepo wengine walikuwa fimbo yake, lazima mfunge na kumtesa mpaka niwape amri ya kumwachilia huru. Niliona jinsi mapepo haya yalivyoikamata roho hii iliyokuwa mbele ya kiti cha enzi na wakaanza kumpeleka sero kwa ajili ya kumtesa kwa sababu ameshindwa kuwaangusha watumishi hawa. Wakati huu nilianza kuona pepo mwingine ambaye alipiga hatua kuelekea jukwaa la kiti cha enzi cha Shetani. Alipojitokeza mbele ya kiti cheusi cha enzi cha Shetani, alimsujudia kwa unyenyekevu na kusema, Baba, nimetimiza utume ulionituma duniani. Ghafla skrini nyingine ikatokea mbele ya kiti cha enzi cha Shetani. Kanisa duniani lilionyeshwa kwenye skrini na nilimuona mchungaji katika kanisa hilo. Niliona kwamba mchungaji huyu alikuwa amejaa kiburi moyoni mwake. Alikuwa akijivunia kila kitu alichokipata. Niliona kwamba mchungaji huyu alianza kujivunia mafanikio yake. Kisha nikaona tukio ambalo mchungaji huyu alianza kumpenda mmoja wa wasichana katika kanisa. Mara yule pepo akamwambia Shetani, Baba, nilikwenda duniani kwa utume ulionipa, nimefanikiwa kumwangamiza mchungaji huyo. Nilifanikiwa kumwekea roho ya uongo kinywani mwake ili aseme uongo. Nilimfanya ajivunie kila kitu alichokuwa nacho. Yule pepo akamwambia Shetani, Baba, nimeweza kumdanganya mchungaji huyu katika uasherati na uzinzi. Na alipomaliza kusema, Ibilisi akamwambia, umefanya vyema mtumishi mwema. Kisha Shetani akawaambia mapepo ambao walikuwa ni itifaki yake, mpelekeni kwenye ukumbi wa zawadi ili aweze kupokea tuzo yake. Bwana Yesu akaniambia, nenda duniani ukawaambie yote unayoyaona na kuyasikia mahali hapa. Ikiwa hausemi kila kitu ambacho umeona, utakuwa hatarini. Nitadai damu za watu kama ukinyamaza. Nenda duniani, waambie kila kitu nilichokuonyesha na waambie kuhusu kiumbe hiki unachokiona, kwa sababu ana chuki dhidi ya ubinadamu. Miezi kadhaa baadaye, tarehe 21 Oktoba mwaka huo huo 2017, baada ya kuacha kutaniko la kanisa, nilifika nyumbani kwangu na nikaanza kusoma Biblia na kuyachunguza maandiko. Kisha nikasujudu mbele ya uso wa Bwana na kulia kwa rehema. Sikuwahi kufikiria kwamba Bwana angenionyesha tukio lingine katika mahali pale pa mateso ambapo lilikuwa la kutisha. Ni pabaya sana, sikutaka kurudi mahali hapo. Wakati ono lilianza, niliona kiumbe chenye rangi ya fedha na ngavu ambao kilianza kushuka kuelekea pale nilipokuwa. Bwana aliandama na maelfu mamilioni ya mamalaika. Nilitazama na kuhisi uwepo mkuu wa kiungu na Roho Mungu katika chumba changu. Malaika waliokuja na Bwana wa nuru walitundikwa angani, ni kama vile walikuwa wapo angani na hawakushuka chini. Nikawatazama walipokuwa wakimwabudu Bwana na kumwambia Mungu utukufu wa kumbariki mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Walikuwa wakiimba, Bwana Yesu asifiwe, utukufu una yeye, utukufu una yeye, sifa iwe kwake milele na milele. Amina. Baadaye Bwana alianza kushuka. Ni yeye pekee aliyeshuka kuelekea kwangu. Niliona kwamba malaika walikaa angani. Na alipokuja kwangu Bwana alisema, inabidi nikupeleke tena mahali pale pa mateso ili uone na uambie watu walioko duniani kile nitakachokuonyesha. Nilishtuka kumuona Bwana akinijia katika sura ya kibinadamu, si ya roho. Niliweza kuona kwamba Bwana alikuwa mzuri sana. Alikuwa na vazi jeupe na linalong'aa, na niliona kwamba alikuwa na mshipi ukivuka bega lake ukishuka chini, ambapo imeandikwa Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Niliweza kuona kwamba alikuwa na mshipi mwingine kiunoni mwake na vazi lake ambalo lilikuwa jeupe kabisa. Nilipojaribu kutazama uso wake, sikuweza kuona uso wake kwa sababu uso wake ulikuwa kama jua, ilikuwa inang'aa sana. Nilikuwa na hisia ya kutazama jua wakati linang'aa kwa nguvu zake. Mpendwa, nilipouona utukufu wa uso wake nilianguka chini, na Bwana alikuwa mkuu. Nilipoanguka chini, Bwana akaniinua na kuniambia, Diego, nitakuonyesha mambo haya, naye utawaambia mataifa yote nitakayokuonyesha. Tulipoanza kushuka tena kupita mtaro huu wenye giza nene, sikuweza kuona chochote kwa sababu ya giza lile. Ndugu, tuliposhuka kwa kasi kubwa ndani ya handaki hilo la giza, nilihisi uwepo mbaya wa viumbe vya giza ndani ya handaki lile. Niliweza kuhisi ubaya mkubwa, kitu kibaya cha kutisha hivi kwamba sitaweza hata kueleza. Lakini kwa msaada wa Bwana katika saa hii nitajaribu kueleza kwa maelezo bila kusahau mambo yote ambayo niliyaona mahali hapo. Tulipoanza kushuka kwa kasi kubwa, nilihisi kivuli kinatupitia mahali hapo. Sijui ilikuwa ni nini. Kisha moshi wa ajabu sana na mbaya ulianza kupanda kutoka mahali hapa. Kulikuwa na harufu mbaya na ya kutisha. Kisha nikaanza kuhisi joto la mwali wa mahali hapa. Kulikuwa na moto mkubwa mahali hapa. Nilipigwa na joto kali sana na nilianza kuhisi huku tukishuka kupitia mtaro huo. Na kisha nikaanza kusikia sauti ambazo nilisikia wakati Bwana alinionyesha tukio la kwanza. Tuliposhuka kwenye handaki, sauti ya maombolezo na vilio zilianza kuongezeka. Nilianza kusikia sauti za mamilioni ya watu wakilia. Vilio vyao vilikuwa ni vikali sana kiasi kwamba ilionekana ni sauti moja. Ilikuwa ni mbaya sana. Kwa kweli sauti za mamilioni ya watu walikuwa wakiteswa mahali hapo zilikuwa kali na zilikuwa ni kama sauti moja. Tuliposhuka mahali pale, Bwana alinipeleka kwenye seli kubwa sana na kuniambia, twende ili uweze kuangalia kilicho ndani ya chumba hiki. Mlango ulifunguliwa bila mtu yoyote kuugusa, na Yesu alifanya ishara ya mkono na mlango wa chumba hicho ukaanza kufunguliwa. Tukaingia ndani. Tulipoingia kwenye chumba kile, kulikuwa na minyororo mingi ikining'inia mahali hapo. Mara moja niliona ndoano mwishoni mwa minyororo hiyo. Kwenye ndoano hizo zilizopindwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wamesimamishwa kazi. Kulikuwa na roho zilizopotea ambazo zilikuwa zikining'inia mahali hapo. Na walipomwona Bwana Yesu Kristo walianza kupiga kelele kwa sauti kuu akisema, Bwana, hatuwezi kustahimili harufu hii, tafadhali ututoe hapa. Wakati huo niliona mende na minyoo wakiingia pembeni na wakaanza kutesa roho hizi zilizopotea zilizokuwa zikimlilia Bwana. Sikuona moto wowote katika sehemu hii ya makazi ya wafu. Niliona tu kwamba watu walikuwa wakining'inia kwenye ndoano za minyororo hii. Wakati huo huo waliteswa na minyoo. Kulikuwa na giza mahali hapa. Nuru pekee ilikuwa ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ilikuwa imeng'aa sana na ambayo iliniruhusu kuona mambo haya yote. Katika giza hili niliona viumbe vya giza vikiruka kila mahali. Muda ule niliona viumbe hawa wakihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku wakitupa watu wengi zaidi mahali hapa na kuanza kuwatesa watu hawa walikuwa wakining'inia kwenye ndoana. Watu walikuwa wakiteswa sana. Bwana Yesu akaniambia, inatupasa kuondoka hapa. Kisha tukashuka kuelekea ardhini, tulitembea kuelekea mlangoni. Alifungua tena mlango kwa ishara ya mkono wake, na tulipotoka nje geti lilifungwa. Tuliacha kusikiliza mayowe yalikuwa mahali hapo, kwa sababu walikuwa mabilioni ya watu walikuwa wakiteswa na funza na mapepo waliokuwa mahali hapo. Tulitembea kwenye udongo wa mahali hapo, ilikuwa kama udongo wa matope duniani.
Tulipokuwa kutembea, niliweza kusikia hofu na vilio vya watu waliokuwa karibu na mahali hapo. Walimlilia Bwana, lakini hawakuweza kufanya lolote kwa ajili yao. Ilikuwa ni kuchelewa. Bwana aliwapuuza na hakusema chochote. Niliutazama ule moto uliokuwa juu sana na mwekundu katikati ya watu hawa. Nikamwambia Bwana, Bwana, usiniache mahali hapa. Mimi si wa mahali hapa. Bwana akaniambia, sitakuacha mahali hapa kwa sababu wewe si wa mahali hapa. Watu waliokuwa pale walipiga kelele na wakamtazama Bwana na kunyoosha mikono yao, lakini Bwana hakusema lolote. Tulitembea na kuzunguka eneo hili ambalo palikuwa na geti kubwa sana, na Bwana alifanya ishara moja ya mkono tena, na milango ambayo ilikuwa na kitu kama gurudumu katika sehemu ya chini ilianza kufunguka na tukaingia. Mapepo ya dhiki kuu. Tulipoingia tena ilianza kufungwa. Tulikuwa ndani na niliona kwamba mahali hapa ardhi ilikuwa na maji. Tope lilikuwa limeshikamana na upande wa ngozi yangu, na nilikuwa nikitembea kwenye tope lililoloa maji, lakini niliona kuwa lilikuwa na matope mengi. Mahali hapa palikuwa na giza na ukungu. Nilipotazama ndani ya sehemu hiyo, niligundua kuwa kulikuwa na mawe meusi mahali hapo. Na mahali hapa palionekana kama bwawa kubwa. Juu ya mawe haya niliona kitu kama kuta na vitu vingi. Ghafla niliona mawe haya yanatembea. Kwa kweli kile kinachoonekana kuwa mawe kando ya matope na bwawa walikuwa viumbe wa kishetani waliojificha. Walikuwa wakubwa sana, wa kutisha, wabaya sana. Walikuwa na umbo la chura, lakini midomo yao ilikuwa ni mirefu na miguu yao ilikuwa kama ya chura. Mikia yao ilikuwa kama ya kiluilui. Niliweza kuona kwamba wanaweza kuruka kwa urefu mkubwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kulikuwa na mawe mengi meusi mahali hapo, lakini haya yalikuwa mashetani wa kuficha. Niliyatazama haya mapepo makubwa walipoanza kutembea, walikuwa giza baya sana. Na nilipokuwa nikishangaa akilini mwangu kuhusu haya yote, Bwana akaniambia, haya ni mapepo. Yalikuwa makubwa kwa kulinganisha na mapepo ambayo niliyaona katika sehemu nyingine za kuzimu, ambayo inaonekana kupima sehemu zao. Walikuwa wa kutisha zaidi. Sina maneno ya kuwaelezea. Nilikuwa nikitazama sehemu hii ya kuzimu ambayo ilikuwa ni kubwa, ilikuwa kama bwawa katika msitu. Hapakuwa na moto wa kuzimu, hapakuwa na roho iliyopotea, isipokuwa mapepo haya makubwa. Kisha Bwana akasema, sehemu hii ya kuzimu ni bonde la mashetani. Nikamuuliza Bwana, kusudi la mahali hapa ni nini? Kuna maeneo niliyoona kuzimu yalinifanya nimche Bwana. Kuna maeneo ya kutisha, unapotembea unayaona. Kulikuwa na giza zito hapa, kulikuwa na ukungu gizani. Katikati ya ukungu huu niliweza kuona vivuli vikitembea. Pepo hao waliponiona nikitembea na Bwana mahali hapa, nikaona wamejificha. Bwana alipokuwa akipita karibu na viumbe hawa wabaya na wakubwa, walikuwa wakitetemeka. Kulikuwa na mapepo haya mengi yakijificha kama mawe, lakini tulikuwa tukipita kwenye bwawa hili walikuwa wakitetemeka. Bwana akasema, imeandikwa katika neno langu, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Yohana wa kwanza 4 na mstari wa 4. Bwana Yesu akasema, shetani hutembelea mahali hapa mara kwa mara. Nikamuuliza Bwana, kwa nini shetani anatembelea hapa mara kwa mara? Bwana akajibu, pepo hawa wanatayarisha na kufanya kazi pamoja na shetani kwa ajili ya dhiki kuu. Bwana akasema, pepo hawa bado hawajaona wala kujua mwanga wa mchana. Bwana Yesu akasema, pepo hawa wamefungiwa mahali hapa kwa maelfu na elfu ya miaka iliyopita. Wako tayari kwenda nje kwa ajili ya dhiki kuu. Wakati Bwana alipokuwa akizungumza nami juu ya dhiki kuu, alikuwa na machozi kwenye mashavu yake. Ninahisi uzito wa hofu ambayo inawapata wanadamu katika kipindi hicho. Niliguswa nilipoona jinsi Bwana alivyokuwa akilia. Kisha Bwana akaniambia, ole wao wakao katika dunia, kwa sababu siku zile Roho wangu Mtakatifu ataondolewa kutoka kwao, nami sitaweza kufanya lolote kwa ajili yao. Bwana Yesu akaniambia, Ibilisi atakuwa baba yao siku hizo.
Bwana alilia na kuombeleza kwa ajili ya wakazi wa dunia katika siku hizo dhiki kuu, kwa maana wanadamu hawajawahi kuona mambo ambayo yanakaribia kutokea katika ulimwengu huu. Bwana akaniambia, pepo unaowaona katika sehemu hii ya kuzimu ndio wakatili na wabaya zaidi. Wamekuwa wakijiandaa na kujitayarisha na shetani kwa ajili ya dhiki kuu. Unaweza kuona kwamba hakuna moto hapa na hakuna roho zilizopotea. Mashetani hawa hawana shughuli, wanajitayarisha kwa ajili ya siku ambayo wataibuka juu ya uso wa dunia ili kutesa idadi ya watu duniani katika siku hizo za misiba na kutisha. Bwana akaomboleza tena kwa ajili ya kile kinachokuja, kisha akanihimiza, endelea kusema licha ya dhihaka na kukataliwa kwa ujumbe wangu na baadhi ya makafiri. Kukosa kusema kulimaanisha Bwana angeniuliza nitoe hesabu kwa ajili ya damu ya wasio na hatia. Tulipoanza kuondoka kwenye bonde la mashetani, viumbe hawa walianza kumlaani Bwana. Sijawahi kusikia laana za aina hiyo na wala siwezi kusema maneno waliyosema mahali hapa. Kwa ishara ya mkono wa Bwana, mlango ulifunguliwa na tulianza kuondoka mahali hapo. Wakati tunaondoka mahali hapo, nilianza kusikia vilio vya roho zilizopotea tena. Watu hawa walikuwa wakipiga kelele na kuomba rehema kwa Bwana, lakini walikuwa wamechelewa na Bwana hakujibu kilio chao. Baadaye tulifika katika sehemu nyingine ya makao ya wafu na niliweza kuona mapepo wengi wamekusanyika pamoja katika mkutano. Walikuwa wabaya sana na wakubwa sana. Mapepo wa maono ya uongo na ufunuo wa uongo. Bwana akasema, njoo nitakuonyesha. Bwana alisema, roho ya machafuko iliyo hewani inaanza kutembea katika mkutano. Kisha nikasikia mapepo haya yakisema, Wakristo hawa wametupa fursa ya kuingia kwenye makutano na kuleta mkanganyiko. Hivi ndivyo tutakavyotenda. Tutawashawishi wanadamu kurudi kwenye dunia. Mashetani hawa walifurahi na kuridhika na ahadi yao. Walionekana kuwa na furaha sana na walikuwa wakicheka katika mkutano wao. Nilisikia wakisema, Baba, tumefikia lengo ambalo umetuwekea. Ibilisi akasema, tutaingia na kuleta machafuko katika kanisa. Aliye juu zaidi aliongea, hakuweza kumtamka jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Walikuwa wakimuita mwana wa aliye juu zaidi. Mapepo haya yalilenga kupinga maono ya mbinguni na kuzimu ambayo Bwana anawapa waja wake kwa kuleta mkanganyiko. Ni roho za machafuko zinazotembea duniani hata kwenye makanisa. Bwana akaniambia, wataleta machafuko mengi. Bwana alinionyesha pepo haya wakisababisha maono ya uongo na mafunuo ya uongo ili kupinga onyo la Bwana kwa wanadamu. Walikuwa wakisababisha maono na ndoto zisizo za Bwana. Bwana alisema, watu wangu lazima waombe uthibitisho wa kila moja ya maono wanayoyapokea. Ni lazima waniombe uthibitisho na mimi nitawathibitishia. Bwana alinitia moyo niende barabarani na kutangaza kila kitu nilichokiona. Bwana akasema, wengi wataokolewa kwa sababu ya yale uliyoyaona. Kumbuka kwamba ninakupenda. Kumbuka kwamba bila utakatifu hakuna atakayeniona. Amen. Mungu akubariki kwa kufuatilia sehemu ya 4. Nikusii uendelee kufuatilia sehemu ya 5 na uzidi kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki.